Habari kubwa asubuhi hii hapa mpenzi mtazamaji, kutoka nchini Uganda pamoja na DRC Congo, tunaambiwa nchi hizo mbili zimetangaza kufufua ushirikiano wao. Serikali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Uganda zimetangaza kujenga upya ushirikiano wao wa kijeshi kufuatia mkutano wa viongozi wakuu wa majeshi ya nchi hizo mbili uliofanyika katika mji wa Kasindi kwenye mpaka kati ya Kongo pamoja na Uganda. Akizungumza na kamanda wa jeshi la Kongo Fradki, mkuu wa jeshi la Uganda UPDF Jenerali Muhoozi amesema Uganda haina budi kushirikiana na Kongo kwani ni majirani, ndugu pamoja na marafiki wa muda mrefu. Amesema ushirikiano ni lazima kwa nchi hizo mbili kwani zinalazimika kuwalinda raia wao dhidi ya mashambulizi ya kundi la kigaidi la ADF. Alisisitiza kwamba uamuzi huu ni ishara kwamba nchi hizo za Kiafrika zina uwezo wa kumaliza mgogoro wao bila ya msaada kutoka nje. Mkuu wa jeshi la Kongo Jenerali Twistani Songesa aliwapongeza marais Felix Tshisekedi pamoja na Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda kwa kuanzisha ushirikiano huo mpya baada ya Uganda kumteua kamanda mpya wa jeshi lake. Tunapaswa kuunga mkono juhudi za viongozi wetu kwa kuweka majeshi yetu mataifa mawili pamoja kupambana na adui wetu ADF. Naye Maura raia wetu anakuambia tunashukuru kwa uteuzi wako kuwa kiongozi mpya wa jeshi la Uganda, amesema Jenerali Ntwire. Kabla ya makubaliano hayo, jeshi la Uganda limekuwa likishutumiwa katika wilaya ya Rutshuru kwa kuwaunga mkono waasi wa M23, jambo ambalo Uganda daima imekuwa ikilikanusha. Mkutano huo wa kijeshi umefanyika wakati waasi wa M23 wameweka ngome yao mpakani mwa Kongo na Uganda katika mji wa Bunagana na kufanya biashara katika wilaya ya Kisoro pamoja na Kampala huko Uganda ili kuweza kukidhi mahitaji ya kila siku ya wanamgambo wake wakati wakipambana na jeshi la serikali la DRC katika wilaya ya Rutshuru, Nyiragongo na Masisi karibu na mji wa Goma. Wakati hayo yakiwa yanaendelea Kongo pamoja na Uganda, pia tunaambiwa kwamba Somalia pamoja na Kenya pia zimefungua kurasa mpya katika ushirikiano. Kenya pamoja na Somalia zimefungua ukurasa mpya wa ushirikiano baada ya waziri mkuu wa Somalia Hamza kufanya ziara na kupokelewa na naibu wa rais nchini Kenya. Somalia iko mstari wa mbele kutangamana na washirika wapya baada ya kujiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Somalia iko mstari wa mbele kutangamana na washirika wapya baada ya kujiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ziara hiyo inafanyika baada ya kikao cha tatu cha pamoja cha ushirikiano. Wakati huo huo, Kenya imeimarisha mkakati wake wa kupambana na ugaidi hususan wafadhili, ukizingatia kitisho cha Al-Shababu. Kikao hicho cha kihistoria kimefanyika kwenye makazi rasmi ya naibu wa rais Kenya katika eneo la Karen. Waziri Mkuu wa Somalia Hamza aliwasili mjini Nairobi siku ya jana alipopokelewa na waziri kiongozi wa mambo ya kigeni ya Kenya. Ajenda ya kikao hicho ilijikita kwenye ushirikiano wa pamoja wa kidiplomasia pamoja na biashara. Kwa upande wake, naibu rais wa Kenya ameusisitiza umuhimu wa kuendeleza ushirikiano wa pamoja pamoja na majadiliano. Kikao hichi kinafanya baada ya mkutano wa tatu wa pamoja uliowaleta mawaziri wa pande zote kwenye meza ya mazungumzo tarehe 3 hadi 6 mwezi huu wa Mei. Viongozi hao wameahidi kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia na umuhimu wa kusuluhisha migogoro kwa amani. Wakati huo huo, kitisho cha ugaidi kutokea kwa wapiganaji wa Al-Shababu kimepata pigo jipya baada ya Kenya kuimarisha ulinzi wake unaowalenga wafadhili. Kwenye mkutano maalum wa Jumatatu wiki hii, waziri wa usalama wa taifa la Kenya alibainisha kuwa wako imara na watakabiliana na yeyote anayefadhili ugaidi kwa njia ya kinyemela. Kenya pamoja na Somalia zinafanyia kazi masuala ya pamoja ya kupambana na ukame pamoja na njaa pamoja na migogoro. Moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba IRC inasema mamilioni wanakabiliwa na uhaba wa chakula kule Sahel.
Kamati ya Kimataifa ya Uokozi ya Marekani IRC imesema idadi ya watu wanaokabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula katika mataifa yanayotawaliwa kijeshi katika ukanda wa Sahel imeongezeka. Katika taarifa yake, kamati hiyo imesema kiwango cha ukosefu wa chakula cha utapiamlo kimeongezeka katika mataifa matatu ya Burkina Faso, Mali pamoja na Niger. Katika ukanda wa Sahel, IRC imesema watu milioni 7.5 wameathirika ikilinganishwa na watu milioni 5.4 walioathirika mwaka jana. Aidha, kitengo hicho kimetahadharisha kuwa hali hiyo inaweza kuwa mbaya zaidi na kuenea hadi katika nchi za Cameroon, Chadi, Nigeria iwapo hakutakuwa na mavuno ya kutosha mnamo Juni hadi Agosti. Kulingana na makamu wa rais wa IRC katika eneo la Afrika Magharibi pamoja na Kati, hali ya uhaba wa chakula umezidi kuwa mbaya katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Makamu huyo ameongeza kuwa mabadiliko ya ghafla ya hali ya hewa yanazidisha uhaba wa chakula, utapiamlo na ukosefu wa usalama, hali inayowasukuma watu kuyahama makazi yao ya ndani na nje ya ukanda. Burkina Faso, Mali pamoja na Niger ambazo zimewekewa vikwazo vya kiuchumi vya kikanda baada ya mapinduzi ya Julai mwaka jana, zote zimo kwenye orodha ya Umoja wa Mataifa ya mataifa yenye maendeleo duni zaidi duniani. Ripoti hiyo ya IRC imekwenda mbali zaidi katika kuchunguza jinsi maamuzi ya kisiasa kuanzia utawala wa kikoloni wa Ufaransa hadi mwanzoni mwa miaka ya 2000 na kutaja kwamba maeneo ya pembezoni ya Saheli ya Kati yalitengwa kiuchumi na kisiasa. Matokeo yake, idadi kubwa ya watu katika Saheli ya Kati wanakabiliwa na umaskini mkubwa. Mataifa hayo matatu yamewafukuza wanajeshi wa Ufaransa, mtawala wake wa zamani, na mnamo Septemba walianzisha makubaliano ya ulinzi wa pande zote ijulikanayo kama Muungano wa Mataifa ya Sahel na kugeukia zaidi Urusi kwa msaada. Siku ya Jumamosi, washauri zaidi wa kijeshi wa Urusi walifika nchini Niger wakileta vifaa vya kijeshi lakini pia chakula pamoja na bidhaa za msingi. Takribani watu 70 wanaishi katika mataifa hayo matatu ambayo yote yanapambana na ghasia za wanamgambo wenye itikadi kali. Katika habari picha, rais wa mpito wa Burkina Faso Ibrahim Traore kulia akiwa na rais wa Urusi Vladimir Putin alipopeana mkono wakati wa mkutano. Katika habari picha pia, mwanamke akitembea kwa miguu baada ya kuacha punda wake chini ya kivuli cha mti ili mtoto wake achunguzwe kwa dalili ya utapiamlo katika kituo cha afya cha Kidoti katika kijiji cha Jangwani katika ukanda wa Sahel nchini Chadi.